Mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity, ubunifu unaendelea worldwide. Siku leo nilikwambia kwamba nakuja kutembelea chuo cha mabaharia, I mean DMI. Chuo hichi kipo karibu na bahari kama unavyoiona mandhari yetu hapo nyuma. Lakini aliyekuwa kule kwangu huyu ni Madam President ndani ya chuo cha DMI, kwa sababu yeye ni rais wa kwanza wa kike ndani ya chuo hichi. Lakini kama ilivyo kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Madam, heshima yako.
Asante sana.
Naam, wapenzi watazamaji wa Benciko Creativity wangependa kukufahamu unaitwa Madam nani na vyeo vyako.
Okay, jina langu ni Happiness Ngome Mikida, ni rais wa serikali ya wanafunzi Dar es Salaam Maritime Institute na ninasoma kozi ya Bachelor Degree Shipping and Logistics mwaka wa pili. Asante.
Naam, in short inapendeza sana na hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa ujumla, kwa sababu hata mabaharia wa kike wapo pia. Lakini madam, katika safari yako ya uongozi ilianzia wapi?
Safari yangu ya uongozi ilianzia tangu mdogo sana, kwa sababu mimi ni wa kwanza kuzaliwa katika familia ya baba yangu, kwa maana ya kwamba ni kiongozi kwa wadogo zangu pia. Lakini vile vile darasa la kwanza primary school nilikuwa kiongozi, kwa sababu mwalimu alikuwa anaangalia mtu mwenye utulivu. Kwa hiyo alivyoingia darasani akaniteua kuwa kiongozi. Tukaendelea na safari hiyo. O level yangu pia nilikuwa kiongozi katika sekta za chakula. Yes. Kwa hiyo sekta nyeti sana nilikuwa kiongozi. Tukaendelea A level pia nilikuwa kiongozi wa wanafunzi, ambapo nilishirikiana sana na serikali yetu. Lakini nilivyoingia chuo nikateuliwa kuwa CR katika darasa langu. Of course ilikuwa sio kazi nyepesi, kwa sababu CR kwa wanafunzi 240 sio kitu kidogo. Lakini tukaendelea, ilikuwa ni mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili nikasema hapana, naomba niendelee mbele. Nikachukua form, nikaamua kugombea urais. Lakini Mungu mkubwa na wanafunzi wangu wakaniamini, nikawa rais wa serikali ya wanafunzi DMI.
Okay, hapo umeelezea vitu viwili kwa wakati mmoja, na I hope watu wapenzi watazamaji wa Benciko watakuwa wamejifunza vingi kwa ujumla. Lakini katika historia yako hiyo hiyo mpaka unakuja kuwa Madam President ndani ya DMI, kuna changamoto zipi ambazo umekumbana nazo kipindi cha kupiga kampeni zako, mpaka kipindi unakuja kuandaa ile timu yako kwa ajili ya kuingia sasa rasmi kuja kugombania urais?
Of course haikuwa kazi rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya kwa mara ya kwanza na nilikuwa mpya na ni kitu kipya unataka kukileta DMI, kwa sababu DMI haijawahi kuwa na rais wa kike. Kwa hivyo ile ukubali wa wanafunzi kwamba sasa hivi tuna mgombea wa kike pamoja na mgombea wa kiume. Kwa hiyo upepo mwingi sana, watu sasa hivi wanacheza na upepo. Lakini namshukuru Mungu, nilikuwa na timu nzuri na safu iliyokaa imara, kwa sababu tuliweza kutengeneza sera zilizoko nzuri. Na DMI of course ilikuwa inahitaji mtu ambaye ni mtulivu na anaweza akasolve matatizo ya wanafunzi, lakini vile vile akasolve matatizo ya management akiwaunganisha wanafunzi pamoja na walimu. Kwa hivyo nikaona kwamba I fit for this position. Nikasema ngoja niende nipige moyo konde, huenda ikawa kweli. Lakini Mungu ni mwema, the dream has come true na nimekuwa rais.
Wow, the dream comes true is what do you mean? Kwamba ndoto imetimia. Always huwa tunaishi kwenye ndoto. Yeah, kwa hiyo ndoto yako ile ulikuwa unaishi miaka mingi, so imetimia. Now you are Madam President ndani ya chuo cha DMI. Lakini madam, katika hizi hatua zako, kwa sababu kipindi mnafanya kampeni zenu mpaka kuja kwenye urais kuna figisu figisu. So figisu gani ambayo maybe wewe kama wewe ulijaribu kukutana nayo?
Siwezi nikajisifia sana na namshukuru Mungu kwa sababu katika ukitaka kugombea uongozi au ukitaka kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine ya uongozi, lazima ile hatua ya nyuma uiache.
Yes. Na nilivyoachia ngazi ya usiara, wengi walikuja na ile, mnaona huyu mtu ametolewa kuwa siara na wanafunzi wake, mnaenda kumchaguaje, vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo figisu ambayo ilikuwa inanisumbua sana kichwa ni hiyo, lakini kwa mambo mengine ilikuwa very fine. Kwa namshukuru Mungu.
Wow, it's wonderful and it's so beautiful. Kama alivyo Madam President, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Madam President, apart katika mafanikio ya urais ambayo unayo, je, kuna mafanikio mengine ambayo yako nje, mafanikio binafsi, what I mean?
Of course yes. Mimi pia ni mjasiriamali and I'm proud of that kwa sababu nilivyoingia chuoni mwaka wa kwanza nilianza kuuza karanga. Yes. Yani nilianza kuuza karanga and my class na hata walimu wanaweza wakatestify that kwa sababu nilikuwa peke yangu. Peke yako unauza karanga, alafu wa kike, alafu unatembea au darasani, unajua wengine wanaweza kukuona kwamba huyu mtu vipi, lakini I know what I'm doing kwa sababu ile ina faida kwangu. So nimeanza ujasiriamali huo and right now naendelea hata huko mtaani ni mjasiriamali, so I'm proud of that. Apart from being raisi chuoni, lakini pia mtaani kwangu mimi ni mjasiriamali.
Wow. Wanasema tembea uone, nasikiliza, jifunze. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji Benkiko, na I think mpaka hapa umejifunza kitu kupitia Madam President. Usiishi kwa ajili ya macho ya watu, ishi kwa ajili ya mafanikio yako binafsi, kwani watu watakukatisha tamaa. Madam, apart from that, katika haya mafanikio yako binafsi ulionayo, katika step huwa tuna maswali ambayo huwa tunapenda kuyauliza. So swali langu la kwanza, je, umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Tofauti na kuolewa, una mchumba?
Tafsiri ya mchumba awe anatambulika nyumbani. Sina mchumba.
Bwana, kwa mara ya kwanza nakutana na majibu ambayo ni tofauti tofauti na ambayo nimekutana nayo siku zote. Hajaolewa, hana mchumba. Sio kwamba hajaolewa hana mchumba uanze kunisumbua baadaye, Mr. Ramadhan bwana, naomba namba ya Madam President. Hapana. What I mean kwamba ana mtu ambaye yuko tayari, si ndio manake?
Yes, lakini bado hajatambulika nyumbani.
Okay, so beautiful and so wonderful. Mpaka umekuja kujiunga na DMI, kozi gani ambayo ulikuwa unaisoma huko nyuma?
Of course nilikuwa nasoma combination kwa sababu mimi am fresh from school. Nimesoma katika shule ya Weruweru na nimechukua PCB for 2 years. Then after that katika application ya vyuo nika opt kuja DMI kwa sababu nilikuwa pia na ndoto ya kuwa karibu na bahari na kusoma kitu ambacho ninakipenda, so nilitafuta chuo then nika opt kuingia DMI.
Okay, wanasema kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana katika maisha ya sasa. Wanawake mnawezwa bila kuwezeshwa. Kwa hiyo I means kwamba mabaharia na yeye pia ni baharia. Baharia sio mpaka wewe mtoto wa kiume tu, hata mtoto wa kike unaweza kuwa baharia. Kwa hiyo hope hata wewe mtoto wa kike ambaye unatazama kupitia Benkiko Creativity umejifunza kwamba mwanaume sio lazima awe baharia, hata mtoto wa kike unaweza kuwa baharia pia. Madam, una message gani kwa watazamaji wa Benkiko, hususan kwa watoto wa kike, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanajiamini kwamba wao ni dhaifu sana, wanashindwa kufanya kama kile ambacho ukifanya wewe?
Kitu ambacho ninajivunia mpaka sasa hivi na nataka wasichana wenzangu wajivunie ni the potential iliyopo ndani yetu sisi wasichana, apart from watoto wa kiume. Wasichana tunaweza na tunaweza na tunaweza zaidi ya watoto wa kiume. Hii ni kwa sababu gani?
Mungu alivyotuumba, ametuumba na ability ya kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Hivyo hivyo unaweza ukawa president, unaweza ukawa mama mjasiriamali nyumbani, unaweza ukawa mfundishaji at the same time, unaweza ukahold familia. Kwa hiyo hivi vitu vyote and vinaenda simultaneously na vinaweza kufanyika sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sisi wanawake tunaweza na tunasifiwa kuwa na discipline na consistency katika mambo yetu. Kwa hivyo nina wito kwetu sisi wasichana kwamba it is possible. Mama Samia ameweza, mimi nimeweza, Rais wa Muhimbili mwanamke ameweza. Who are you not to do what you're supposed to do? Unaweza na unaweza na unaweza zaidi, so don't underestimate your power.
Don't estimate your power. You have to do what you want to do, kama alivyosema Madam President. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha kutoka kwa Madam President. Lakini bila kusahau katika Step tunapewa nguvu kubwa na Kiko Chill, Swai, Golden Pub pamoja na Oxford Driving College. Madam, na zawadi yako hapo kutoka kwa Kiko Chill, ameweza kupatia chill ambayo inakufanya ufeel the taste kipindi unapata msosi. Hii ni chill ambayo ina taste tofauti tofauti, kuna lemon, kuna ladha ya nanasi, embe. Kwa hiyo Kiko Chill ameamua kupatia zawadi hiyo.
Oh, asante sana. And ni mpenzi pia wa pilipili, kwa hivyo ninaenda kutest nione ladha ya Kiko Chill. Nashukuru sana Kiko Chill.
Bwana Kiko Chill, umeambiwa shukrani sana. Ipokee hiyo shukrani kutoka Madam President. Baraka, mjasiriamali kampatia mjasiriamali mwenzie bidhaa. Nipende kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare our link ili kuweza kupata updates. La mwisho, nyuma ya kameramani wangu alikuwa ni mtu mbunifu sana, Onimo Moses, ambaye amenifanya leo na Madam President hapa tunaonekana very clear, bila kumsahau director wangu Levocatus Ludovic. Lakini kuna mtu maarufu Hashim Sabiti au Thabiti Zakaria, jina lake la utani. Yote hayo ni majina ya utani, lakini jina lake la utani ni Thabiti Zakaria. Naitwa Ramadhani Saidi, Bencio Creativity, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.